15 common verbs of movement in Swahili. Kimbia, run. Tembea, walk. Ruka, jump. Enda, go. Rudi, return. Wasili, arrive. Fika, arrive. Panda, ascend. Teremka, descend. Ingia, enter. Ondoka, leave. Simama, stand. Keti, sit. Pita, pass. Fuata, follow. How do you say? Rudia kwa Kiswahili. Usisahau kupenda masomo ya lugha ya Kiswahili, Swahili with Mariana YouTube. Some difficult words to pronounce as a Swahili beginner student. Mchanganyiko, kusherehekeana, kinachotegemeana, kipakatalishi, kifungua kinywa. Homework. How many sounds are in this word? Sikukuu. Usisahau kupenda na kufuata masomo ya lugha ya Kiswahili, Swahili with Mariana YouTube. Asante, kwa heri. Tuonane tena baadaye. Weekend njema. Wewe unaishi wapi? Nipe jibu. Tazama maeneo haya. Nchi. Nchi ni eneo kubwa yenye mipaka na utawala. Mfano, nchi ya Kenya. Kwa Kiingereza, country. Mkoa. Mkoa ni eneo kubwa ndani ya nchi. Kwa Kiingereza, region. Ifuatayo ni jiji. Jiji ni eneo kubwa lenye idadi ya watu wengi na miundombinu mikubwa. Kwa Kiingereza, city. Wilaya. Wilaya ni eneo chini ya mkoa. Kwa Kiingereza, district. Ifuatayo ni tarafa. Tarafa ni eneo dogo kuliko wilaya na kubwa kuliko kata. Kwa Kiingereza tunasema division. Karibu nisahau mji. Mji ni eneo dogo kuliko jiji lenye idadi ya watu wachache na miundombinu michache. Mji ni town. Vitongoji au viunga. Hii ni eneo dogo lenye watu wachache, miundombinu michache. Kiingereza tunasema suburb or suburban. Mwisho kijiji. Kijiji ni sehemu dogo. Kwa Kiingereza tunasema village. Je, wewe unaishi wapi? Karibu nisahau kata. Kata ni eneo la vijiji na mitaa. Je, wewe unaishi wapi? Niandikie jibu lako katika sehemu ya maoni. Usisahau kufuata masomo ya lugha. Swahili relative pronouns. Virejeshi. We have two sets of Swahili relative pronouns, and these are relative pronoun amba and relative pronoun o. In Swahili, we call them kirejeshi amba and kirejeshi o. Let's look at this example. Before we dissect this example, have you come across such words? Ambaye, ambao, ambacho, ambavyo, ambayo, ambazo, ambalo, ambayo, ambacho, ambavyo. Why do you have so many words? This is because we have the noun classes, 12 noun classes, that this amba will still be amba, but at the end will take something different. That's why we are dissecting this. For example, mgeni aliyekuja atakuona kesho. So this sentence, mgeni aliyekuja atakuona kesho, how does it translate into English? The guest or the visitor who came will see you tomorrow. Mgeni aliyekuja atakuona kesho. Now take a look at this word, aliyekuja, who came. Now this is kirejeshi o, the relative pronoun o, aliyekuja, who came. Now let's introduce the amba. The meaning of the sentence will still remain the same, but the amba will be introduced. Now let's look at what is going to change. Mgeni ambaye alikuja atakuona kesho. The guest who came will see you tomorrow. See the same sentence, however, we have different relative pronoun. This kirejeshi o, we have two sets. We have kirejeshi awali, o awali, and kirejeshi o tamati. Now, they're the ones that come before a root verb and after a root verb. Now, in the same sentence, if the one that is, we've already tackled the one that comes before the root verb. Now, let's see the one that comes after the root verb. Mgeni akujae atakuona kesho. Mgeni aliyekuja atakuona kesho. Mgeni ambaye alikuja atakuona kesho. They all mean the same.
Homework. Write this sentence with the relative pronoun amba and not o. Ubeti unaoandikwa una mishororo. Usisahau kufata masomo ya lugha ya Kiswahili, Swahili with Mariana, YouTube, Instagram na TikTok. Asante, kwa heri, tuonane tena baadaye. Is it zuri, mzuri, vizuri, nzuri in Swahili? Alikuwa na wazo. Alikuwa na wazo zuri. Ua ni waridi. Ua zuri ni waridi. Mtoto anasoma kitabu. Mtoto mzuri anasoma kitabu. Seremala anauza samani. Seremala anauza samani vizuri. Mzigo una kilo wastani. Mzigo mzuri una kilo wastani. Nguo itafaa. Not, no longer, and never. How do you say these words in Swahili? Not. Mimi si mwanafunzi. I am not a student. No longer. You introduce the word tena. I am no longer a student. Mimi si mwanafunzi tena. Never. You introduce the word wahi, but now in the negative. Mimi sijawahi kuwa mwanafunzi. I have never been a student. More examples. Video games. Mimi sichezi michezo ya video. I don't play video games. Mimi sichezi michezo ya video tena. I no longer play video games. Mimi sijawahi kucheza michezo ya video. I have never played video games. Your turn. How do you say, mimi sijawahi kutongoza mwanamke? Write your answer in the comment section. Asante, kwa heri, tuonane tena baadaye. Swahili antonyms, opposites. Okay, kijana, mzee, young, old, karibu, mbali, near, far, mapema, kuchelewa, early, late, juu, chini, up, down, mwenye nguvu, dhaifu, strong, weak, binafsi, umma, private, public, laini, ngumu, smooth, hard. Time for your homework. So what is the opposite of pole pole? Write your answer in the comment section. Usisahau kupenda na kufuata masomo ya lugha ya Kiswahili, Swahili with Mariana, YouTube. Asante, kwa heri. Tuonane tena baadaye. Five important Swahili words about a meeting. Mimi nina mkutano. I have a meeting. Mkutano, a meeting. Hudhuria, attend. Mimi ninahudhuria mkutano. I'm attending a meeting. Miadi, appointment. Mimi nina miadi. I have an appointment. Tukutane kesho. Let's meet tomorrow. Mimi nina mkutano sasa hivi. I have a meeting right now. If you have a date and you're meeting someone, you can request them, nichukue out. Take me out. Twende tuburudike. Tubarizi. Tupunge hewa. Let's go on a date. In Swahili traditions, when you're in love with someone, you don't date for a long time. You marry them instead. So the period of dating, we really don't have that. We don't even have a word for that. However, if I really am dating you to marry, I'll say ninakuchumbia. Ninakuchumbia. Wewe ni mchumba wangu. You're my fiance. Homework, translate. Nimeghairi mkutano wangu na Mariana leo. Tutakutana kesho.
Usisahau kupenda masomo ya lugha ya Kiswahili, Swahili with Mariana YouTube. Asante, kwa heri. Tuonane tena baadaye. Explaining to your doctor about your sickness. Ninaumwa na kichwa, tumbo, mgongo, ninatetemeka, nina joto mwilini, ninahisi kizunguzungu, ninaendesha, ninatapika, mkono wangu umekufa ganzi. Sioni vizuri, sisikii vizuri, siwezi kuinama, sina hamu ya chakula. Come to East Africa and you want to see a doctor, try these words and many more. Usisahau kupenda na kufuata masomo ya lugha ya Kiswahili, Swahili with Mariana, YouTube, Instagram na TikTok. Asante, kwa heri, tuonane tena baadaye.